Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Naomba ukae wakati mwalimu, naomba ukae mwalimu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi, heri ya mwaka mpya. Asante sana. Mungu mwema. Mchungaji, nakushukuru sana kwanza kwa kutuombea. Haya mambo sio rahisi.
Ukisikia mchungaji katamka neno, usije ukafikiria kalitamka katika akili na uweza wake, bali ni katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Siku moja mchungaji wenu aliniambia maneno mazuri sana. Miaka imepita zaidi ya miaka 10. Siku za mwanzo kabisa tunakutana naye na tunaanza naye huduma. Alisema, nimekusikiliza kabla dunia haijakutambua, ninatamani nikutumie ili sisi na kanisa tupige hatua na tupate faida. Haleluya. Aliniombea kibali tu. Kibali cha Mungu kiwe na mimi. Alikionaje sijui. Halafu akasema neno jingine, ninakuona makanisa ya Kikristo hayana kipingamizi na wewe, yana kibali na wewe. Na mimi nilikuwa nawaza tuliokoka turuhusiwi kwenda kwenye baadhi ya makanisa, wanatuwekea mpaka. Lakini Mungu alikivunja iko kiambaza, nimeingia makanisa usiyoamini. Haleluya! Ni kibali tu. Mwezi Disemba huu Mungu alinipa neema. Nilisikia napigiwa simu. Halo, ni wewe Busara, tunakuomba kanisa letu la Wasabato. Ni maneno alizungumza mchungaji Katunzi miaka. Miezi imepita, nilisikia na upande wa pili wa Roman Catholic wanasema tunakuomba uje ufundishe kama vile unavyofundisha kwa mchungaji Katunzi. Ni kibali tu. Mchungaji amekuombea kibali na amefundisha habari za kibali. Kibali cha Mungu kikifunguliwa hakuna anayefunga. Siku nyingine mchungaji wenu, mwaka jana mchungaji wenu alisimama akaniambia, nenda kajiandae uje ulifundishe kanisa habari hii. Nikaja nikajiandaa, nikafundisha habari za uwekezaji upande wa UTT. Watu wanaosikiliza kwenye ile YouTube ya Maranatha ni wengi kuliko watu mliohudhuria hapa. Mungu alifungua kibali. Ilifika mahali wale jamaa walifika wakasema, kwa neno lako tumepata mabilioni ya pesa, sio milioni, billions of money. Ni kibali tu. Mungu akikiachia kwa wanadamu, milango inakufungukia. Kibali ilitokea wapi? Ilitokea kanisani. Kanisani wapi? Hapa hapa kwa mchungaji Katunzi. Na wananiuliza swali moja, ni kitu gani unachowaambiaga watu wanakusikiliza kuliko sisi wanavyotusikiliza? Ni kibali. Kwa nini usianzishe biashara yako mwenyewe kwenye haya mambo? Sijapewa kibali. Period. Sijapewa kibali. Kwa hiyo unajua nikianzisha natengeneza uadui na watu wengi sana. Mungu hajanipa kibali. Nikitamka huyu atapata milioni, huyu atapata laki, huyu atapata milioni 10, huyu atapata milioni 100, huyu atapata bilioni. Lakini Mungu hajaniambia nenda kaanzishe hiyo biashara ambayo wengine wanapata pesa. Hajaniambia hivyo. Kaniambia wewe kibali chako ni kwenye kufundisha ualimu. Haleluya! Kibali. Siku nyingine nikawa natoka hapa siku ya Jumamosi, nimefundisha, nimemaliza, nimefika pale chuo cha uhasibu hapo walipojenga lile daraja la juu hapo Kilwa Road, hapo daraja la juu la kupitisha magari hapo. Napokea simu. Habari nzuri, uko wapi? Niko Dar es Salaam. Tunaomba kesho uje uhubiri kanisani kwetu. Wapi? Wakataja dhehebu lao. Zuri tu lakini dogo kidogo kabisa, hata wewe mwenyewe inawezekana ulijui. Nikamwambia mimi bwana nimechoka sana. Hapa nimetoka kwa mchungaji Katunzi kuhubiri. Wakatuambia kama tukipata kibali na wewe tunakuomba kesho Jumapili uje upige kwenye ibada. Nikatulia, nikasema nisio mwepesi wa kusema hapana. Nikamwambia sawa, nitakuja, lakini sijajiandaa. Wakasema sisi tunachojua njoo kanisani. Hayo mambo umejiandaa hujajiandaa, wewe achia neno tu. Mimi nikaenda nyumbani, nilichokifanya kimoja tu, Mungu nipe neno. Akanipa neno, nikalisoma, nikaenda kulala. Period. Asubuhi nimeamka, nikaenda kanisani, ibada ikaanza, nafasi ya mhubiri ikafika. Nikaambiwa simama uhubiri. Nikasimama kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nikahubiri na kufundisha. Nilipomaliza nikarudi kuketi. Nimeketi kwenye kiti, nikasikia mtu mmoja ananipiga kwenye bega langu huku. Anasema, wewe ndio Busara?
Nikamwambia ndio mimi. Akasema wewe ndio kwenye ofisi yetu uletaga maombi wewe? Nikasema ndio mimi nileta yale maombi yangu. Yule alinipiga oka, alikuwa ni mwanamke. Akaniambia naenda kuyashughulikia maombi yako. Sikujua kumbe wewe ni mhubiri. Kibali cha kwenda kanisani kilinifungulia mlango wa pesa kule kule kanisani. Haleluya! Alizungumza maneno machache tu yule mama. Swala lako nitalibeba. Huwezi kuamini kitu ambacho Mungu alinifungulia mlango, wewe huwezi kukiamini. Aliachilia mlango mkubwa wa pesa kutoka kwenye kanisa kidogo sichokijua. Mungu atumia watu wadogo kukupatia mambo makubwa. Haleluya! Nikasema asante Yesu. Sikumjua huyu mtu, yeye alinijua. Kibali cha Mungu kilitoka kanisani. Mungu akikupa kibali, huhitaji kuomba kazi, unaweza ukaitwa ukaambiwa kazi ni hii, lini unakuja kazini? Wengi tunahangaika, nataka tenda, nataka tenda, nataka tenda, unaomba, unaomba. Mimi na vigezo na sifa zote. Kama hauna kibali, hata kama una gezo na sifa zote, hupati tenda, hupati. Nimekaa mwaka huu nikasikia tu tena simu nyingine, we bwana unafundishaga fundishaga huko makanisani huko, tunakusikilizaga kwenye YouTube. Mtu mkubwa na Mungu aliyempa kibali ni mchungaji Katunzi, ananirekodi ananiweka kwenye YouTube. Unaweza kuja kutufundishia watu wetu? Nikamwambia sawa tu, nitakuja. Nikaenda kafundisha mara ya kwanza. Nilipofundisha mara ya kwanza, Mungu akanipa kibali kwenye mioyo yao na mioyo ya wakubwa zao. Nikasikia na mara ya pili tena, tunaomba uendelee kutufundisha mwezi huu. Nikaenda tena nikafundisha mara ya pili. Alafu akaniita tena akasema njoo tena mara ya tatu, lakini safari hii tutakulipia tiketi ya ndege, tunakurusha Dodoma na tutakulipia kila kitu. Nikaruka Dodoma kwa ndege. Haleluya! Ni kibali, favor from God, kibali cha Mungu. Inawezekana wengine wasinipende, wakiona jina langu kwenye tenda wakasema huyu tunamjuaga mlokole, huyu anahubiri hubiri kule kwa mchungaji Katunzi, hatumtaki. Lakini Mungu anatufungulia lango jingine pembeni kubwa kuliko la mwanzo. Nimemaliza kule Dodoma, nikasikia tumekuja sasa ndio tunafunga mwaka, kwa nini usijaribu tena, utusaidie tena, utufundishe? Wakaniita tena na mimi nikafundisha tarehe za mwishoni kabisa mwa mwaka. Nikamaliza, nilipoketi wakasema jiandae, tukimaliza tu mwaka huu tunaenda Mbeya, tunaenda Arusha, tunaenda wapi, tutakugharamia. Kibali cha Mungu bila kuomba tenda. Moyo wako uachie kwa Mungu, mwamini Mungu kuliko mawazo yako. Omba kibali cha Mungu kuliko sifa zako za shule na sifa zako za ujuzi. Omba kibali cha Mungu akufungulie mlango wa biashara. Omba kibali cha Mungu akufungulie mlango wa huduma. Sikuamini na sikutarajia kukanyaga baadhi ya madhehebu, lakini kwa msaada wa Mungu ninakanyaga baadhi ya madhehebu. Haleluya! Nilikuwa nawaambia watu, kuna baadhi ya makanisa ukiingia unavaa uniform, unavaa yale magwanda ya kichungaji, zile nguo za kichungaji. Sasa mimi mnanijua, mimi mrefu sijui mfupi, mnanijua. Zile nguo zao hazinitoshi. Kwa nikiingia nikaa nimevaa kimini tu hapa. Washirika wote wanashangaa, huyu jamaa leo ameingia mrefu kupita wengine, nguo aliyovaa ya kichungaji imeshuka mpaka hapa, huku kwingine kunaonekana, lakini kibali cha Mungu kimenifikisha mbeleni. Haleluya! Chuo cha uchungaji sijaenda, lakini ni kibali cha Mungu. Washirika wananisikiliza, mchungaji ananisikiliza, na Mungu mwema kanipa kibali. Haleluya! Tamani kibali cha Mungu maishani mwako, kitakufungulia milango ambayo hujawahi kudhani wala kufikiria. Mungu kanipa neema ya kuandika kitabu. Naandika kitabu, natulia, naandika, natulia, naandika, natulia. Siku nyingine Mungu ananiambia andika kitabu hiki. Siku nyingine haniambii, natumia akili. Biblia inasema tumieni akili ipasavyo. Natumia tu akili. Basi wakati mwingine havinunuliwi, lakini Mungu nimemwona amenipa kibali mwaka huu uliopita, kanifungulia kitu cha ajabu. Mtu mmoja anakuja anasema, umeandika kitabu kinatusaidia sisi kupata pesa, tunaomba tukupe shilingi milioni 5 za bure. Kibali cha Mungu.
Sikuomba wala sikutarajia. Ninachojua mtu akikupa pesa lazima umpe bidhaa ama huduma. Mtu anakuja anakuambia nitakusaidia, nitakupa hii pesa, wewe utaitumia unavyotaka. Tunachofurahia ni kile kibali cha Mungu kilivyokunyookea wewe, kinatusababisha sisi tunyookewe mambo yetu kupitia vitabu vyako, tunapata pesa kuliko pesa unayoipata wewe. Haleluya! Na mimi nasema mbarikiwe tu. Kibali. Yusufu alipata kibali. Mtu mwingine kanifuata siku za mwanzoni, tumefanya naye kazi vizuri akiwa na heshima na adabu. Lakini mkishaanza kuzoeana na watu, heshima na adabu inapungua. Sasa yule mshikaji tu hana tatizo. Nikaona wanaanza kunipiga bao. Wananidhulumu, tunafanya kazi au nilipi? Ndio kupiga bao, si ndio? Hawa wananipiga bao hao vijana wadogo hao, nimewasaidia hao. Piga bao mara ya kwanza, piga bao mara ya pili. Nikasema sawa. Hamjui kibali cha Mungu ambacho ninacho. Waliponiita kwenye tukio jingine, nikawaambia mtalipa gharama mara mbili, zile mlizopiga bao na cha juu yake. Akasema haiwezekani. Nikamwambia utalipa mara tatu. Kama ulikuwa unanipa shilingi 500,000 utanipa 1.5 milioni. Hutaki, kaa pembeni. Ulikuwa unanipa 1 milioni ukanipiga bao, utalipa 3 milioni. Hutaki, siji. Wakajichunguza, we usipomwita hatupati hata shilingi. Tukimwita yeye tunapata hela yake humo humo ya kumlipa, na sisi tunapata faida. Tuamue tuchague kipi? Tuache kumuita tudodewe na mambo yetu, ama tumuite kibali cha Mungu kitunyoshie njia zetu. Haleluya! Walitapika. Kilipiga bao mara moja, faini yake mara tatu kwangu. Utailipa mara hizi tatu. Unapenda hupendi, utailipa tu. Karudisha. Na mwingine tena kishazoea ananichukulia poa, nikamwangalia we, nikamwambia wewe rekebisha. Hamna wewe utatuambia nini? Basi nikasema sawa, mimi mjinga, bonge la zuzu. Na kweli inakuwa kama zuzu kabisa. Sawa, asante asante. Basi nikatulia tu. Lakini najua kabisa Mungu kanipa kibali kwenye ili eneo la kufundisha. Wewe unaniletea mizenguo, unanizengua. Subiri, utakipata cha moto. Muda ukapita. Kaniita tena. Nikamwambia unaniita tena Bei mara tatu. Utalipa ile ya kwanza na utanilipa ya sasa na utanilipa na faida juu. Akawaza we. Mwanzoni akakataa. Sawa. Alipofanya tukio hakuna watu. Kwa nini? Wanasema tulimsubiria mtu mmoja tu aje. Yule mtu tunayemtaka kumuona hukumleta. Hatuji tena kwenye shughuli yako. Kibali cha Mungu kina uwezo wa kukufungulia nafasi. Usihangaike na rushwa na dhuluma. Usihangaike na rushwa na dhuluma. Huyu namdhulumu, huyu namdhulumu. Mchungaji amefundisha hapa habari ya mashindano, mashindano, mnashindana, mnashindana. Huyu mshindani wangu wa kibiashara. Kwa hiyo anatafuta jinsi ya kumpiga bao na huyu anatafuta jinsi ya kumpiga bao. Kibali cha Mungu kikiwepo, wateja watakufuata hata kama uko uvunguni kitandani. Haleluya! Nenda kaangalie Daudi, alikuwepo shambani, alikuwepo porini huko, anachunga ng'ombe, anachunga mbuzi, anachunga kondoo. Kibali cha Mungu kinamhitaji Daudi, hakimhitaji watoto wengine. Baba na mama wamemsahau mtoto wao, wanaulizwa mna watoto wangapi? Wamewaleta watoto 11, hawajui kwamba wana watoto 12. Unaweza ukasauliwa na wazazi wako, unaweza ukasauliwa na ndugu zako, lakini Mungu wa mbinguni hata kusahau kamwe. Haleluya! Kibali cha Mungu hakihitaji msaada wa binadamu. Wakati ukifika, Mungu anapasua njia. Sasa hiyo ilikuwa upande wa kumshukuru Baba Mchungaji Katunzi kwa mahubiri mazuri ya kibali siku ya leo. Haleluya! Leo nina neno jepesi, sio zito sana, lakini ni neno moja tu ambalo liliingia ndani ya moyo wangu nilipopewa nafasi ya kuja kuhubiri kanisani siku ya kwanza. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Mchungaji ameniomba muda mrefu tangu mwezi wa 12, lakini haikuwezekana. Sasa Mungu nisaidie, nikienda niende na neno gani? Neno lilokuja sio neno gumu, neno jepesi litakusaidia mwaka huu mpya na litakusaidia miaka ya mbele ijayo. Haleluya! Tunajifunza kitu kidogo chenye kuitwa mikakati yenye matokeo, na tutajifunza kutoka hadithi uliyoizoea, hadithi ya Daudi na Goliati. Kwa sikiliza kwa makini. Nafahamu Sunday school ulifundishwa habari za Daudi na Goliati. Kanisani umefundishwa habari za Daudi na Goliati. Lakini sikiliza kwa makini. Kuna jambo ambalo Mungu atakusaidia kama kiongozi. Kuna jambo ambalo Mungu atakusaidia kama mfanyabiashara. Kwenu nyinyi wanafunzi, msikilize kwa makini. Kuna jambo ambalo Mungu atakusaidia kama mwanafunzi. Kwa wenye huduma, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mtume, wewe ni nabii. Sikiliza kwa makini. Kitu kidogo tu. Mikakati yenye matokeo. Hilo neno litakusaidia. Liliwahi kumsaidia Daudi, likaandikwa kwenye Biblia. Liliwahi kumsaidia Samsoni, likaandikwa kwenye Biblia. Na leo tunajifunza, litakusaidia na wewe pia. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 hadi na wa 40. Biblia inasema hivi: ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Sikiliza, tarudia tena, lakini kabla sijarudia nataka upate picha hii, niangalie. Goliath kasimama upande huu, anataka kupambana na Israeli upande huu. Vita vimepigwa vya maneno. Goliath ametukana matusi yote anayoyajua kwa habari ya Mungu. Taifa la Israeli pamoja na watu wake wamenywea, wamesinyaa kama vile konokono kaguswa kwenye gamba lake. Sauli anasimama kwa sababu Daudi amejitokeza, amesema mimi niko tayari kupambana na Goliath. Sasa huyu Sauli anasimama anamwambia, ili upambane na Goliath na kuvalisha vifaa vya kivita, mavazi ya kijeshi, mavazi na silaha za mapambano ili uende kupambana na Goliath. Anampa mkakati. Mkakati ni hatua za kuchukua ili uweze kufikia malengo. Mkakati ni vitendo utakavyovifanya ili ufikie malengo yako ya mwaka mpya na miaka ijayo. Mkakati ni vitu unavyovifanya kwa ajili ya kufanikisha biashara yako. Mkakati ni vitu unavyovifanya kwa ajili ya kufanikisha masomo yako. Sasa Sauli anampa mkakati Daudi. Anamwambia kupambana na Goliath, vaa nguo hizi za kivita. Halafu kuna kofia. Wale wanaendesha bodaboda wanavaga kofia. Ukiendesha pikipiki, ukibebwa na pikipiki unavaa kofia. Akamvisha ile kofia, halafu akampa na kitu cha kumkinga kifuani, mshale ukirushwa na Goliath usije ukamua Daudi. Alipomaliza kumvalisha yale mavazi, Biblia inasema Daudi akajaribu, akaanza kutesti. Je, nikitembea na huu dirii ninaweza kusogea? Hii kofia hii niliyovalishwa niko comfortable, najisikia vizuri, naweza kutembea? Alipojaribu akasema hapana, hivi vitu havifanyi kazi. Sasa sikiliza mstari unaofuata. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Kwa lugha ya Kiingereza, havijawahi kupimwa na kuleta matokeo. Never tested and proven strategies. Kwenye maisha tumegawanyika. Kuna kitu nitakizungumza, lakini wacha nimalizie hii hadithi kwanza kabla sijaingia kwenye mahubiri. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi maana sikuvijaribu. Alivitesti, alivijaribu, alijaribu kufanya majaribio kama vitafanya kazi na kuweza kufikia lengo la kumpiga Goliath. Akasema, naona kama vigumu. Angalia kilichofuata.
Basi Daudi akavivua, kachukua ile kofia tupilia pembeni, kachukua ile bulletproof, dude la kuzuia kushambuliwa na kuathiriwa, kalitupa pembeni. Kachukua magwanda ya kijeshi aliyovishwa na Sauli katupa pembeni. Kasema hivi, sijawahi. Angalia alichokifanya sasa. Angalia. Akakumbuka wakati yeye akipambana na simba na dubu, kuna vitu ambavyo alikuwa anavitumia, vile vitu vilimpa fursa ya kuweza kushindana na simba, kuweza kushindana na dubu na kumnyang'anya mnyama ambaye yuko kwenye meno ya simba. Daudi anaenda na kamata ndevu za simba, halafu anazifungua namna hii, anamtoa mnyama na anamchana simba. Akasema kuna vitu ambavyo nikivifanya ninapata matokeo, nitaenda vile vile ambavyo vilinisaidia kushinda, nitavitunza na nitavitumia kupambana na Goliath. Biblia inasema hivi, mstari wa 40, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 40. Akachukua fimbo yake mkononi, fimbo, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji. Kwa hiyo cha pili akachukua mawe akayatia katika mfuko wa kichungaji. Cha tatu alikuwa na mfuko, maana ni mkoba wake. Cha nne na kombeo lake. Kombeo ni kama manati hivi, kinyosha manati hivi kunguru anakimbia. Kombeo. Na kombeo lake alokuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Akaongeza na kitu kingine pale. Hakwenda kienyeji yenyeji na fimbo, hakwenda kienyeji yenyeji na mawe, hakwenda kienyeji yenyeji na mfuko, lakini aliambatana na jina la Bwana. Haleluya! Na wewe umeanza mwaka vizuri, umeambatana na Mungu. Tunza hiyo nadhiri. Kila wakati unapoanza mwaka, anza na Mungu. Mstari wa 49. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji chake usoni. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Ndiyo kilikuwa kifo cha Goliath. Jambo la kwanza ninalotamani ulijue, kuna mikakati isiyoleta matokeo. Manake ukienda kwenye biashara, kuna vitu ukivifanya hakuna mauzo, ni mkakati usioleta matokeo. Unaposhughulika na wateja, kuna vitu ukivifanya unapoteza wateja, ni mkakati uliopewa na Sauli usiokupa matokeo. Nguo ambazo Sauli alimpa Daudi, Daudi akasema hizi nguo zimekuwa nzito sana, hizi nguo ninazijaribu lakini siwezi kupiga hatua. Hii ulionipa kofia siwezi, hii dirii ulionipa siwezi, haya mavazi ya kijeshi siyawezi, hayanipi matokeo ya ushindi vitani. Ndio yale mambo ambayo ukiyafanya kwenye maisha, wengine wanakuambia hayo nadharia, those are theories, nadharia tu, hakuna uhalisia ndani yake. Wengine tumesoma biashara chuo kikuu, tumesoma biashara form 1 mpaka form 4, tumesoma biashara form 5 mpaka form 6, tumesoma uchumi. Ni jambo zuri tu, nenda kayafanya yale mambo mlioambiwa darasani, ghafla unashangaa hakuna matokeo. Kwa nini? Ni mkakati wa Sauli, vazi la Sauli alilopewa Daudi halina matokeo kwenye maisha yake. Hakuna ubaya kujaribu kufanya kitu kipya, hakuna ubaya kujaribu mbinu mpya ya biashara, lakini kuna hatari. Kwa nini utajisikia mzito? Kwa nini utajisikia kupoteza nguvu? Kwa nini utajisikia kupoteza muda? Kwa nini utajisikia kupoteza mali? Kwa nini utajisikia mambo hayaendi? Wengi kwenye maisha yetu tunapenda kufanya vitu tulivyoambiwa na watu wengine ambavyo havitupi matokeo. Kama wewe ni mwanafunzi, sikiliza kwa makini. Kuna baadhi ya vitu wanavyokuambia wanafunzi wenzako vinafanana na Sauli anavyomwambia Daudi, vaa vazi la kivita, vaa chepeo kofia, vaa dirii bulletproof.
Kitu cha kukukinga kifuani. Ukivifanya vile vitu kama mwanafunzi, ghafla unanasa kwenye masomo yako, unaingia uzito, kupiga hatua. Wanakuambia tusisome kwa bidii, sisi ni genius, sisi ni super intelligent, utafeli wewe. Wanakuambia tuende kwenye disco tukakae kule tukajirushe. Wenzako wanasoma, wewe unasikiliza sauti ya Sauli na mavazi yake. Maisha yako ya shuleni hayawezi kuwa mazuri. Kwa nini? Umesikiliza sauti ya kigeni ya Sauli badala ya kumsikiliza Roho Mtakatifu aliyekuambia kamata fimbo, nenda kamchape simba na dubu. Sauti ya Sauli, mavazi, mikakati ya kigeni ni mizuri kuisikiliza masikioni, lakini haina matunda, haina matokeo, haikuletei wateja, haikuletei faida, haikuletei washirika, haikuletei wanachama, haikusogezi kwenye maisha kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kila wakati unajikuta kama umedumaa, mambo yamekuwa mazito. Ukinyanyua hatua kama Daudi, unaanza kuona hatua zako ni nzito. Kundi la pili la matokeo, aina ya pili ya matokeo, ndio nitatamani niweke nguvu kidogo hapo, ni mikakati yenye matokeo kwenye maisha yako, hatua na vitendo ambavyo ukivifanya vinakupa matokeo. Sasa hapa taongea mambo machache tu. Jambo la kwanza ni mikakati ya uhalisia, sio ya nadharia. Tukienda barabarani, tunavuka barabara, huwa mnaonaga kuna alama ya pundamilia, zebra crossing, eneo ambalo mimi na wewe watembea kwa miguu tunaruhusiwa kupita, na tukifika pale sisi ndio tuna haki ya kuvuka barabara, mwenye gari anatakiwa asimame. Sasa nisikilize ndugu yangu, siku moja tumeenda nchi moja, Mungu kanipa neema nikaenda Marekani. Tunafika tunavuka hapo kwenye hiyo alama hiyo. Mimi kufika pale nachungulia kulia, nachungulia kushoto, nalikuta gari waka waka linakuja kutoka kule mbio mbio. Mwenyeji ananiambia tuvuke, mimi naambia sivuki. Kwa nini? Naambia gari lile pale linakuja mbio. Anasema lazima lisimame litupishe. Nikamwambia ungekuwa nchini kwetu wewe tungesikia umeshafika mbinguni wewe. Akanishika mkono, mimi nikagoma. Akaamua kuvuka. Amevuka, mimi narudi nyuma, gari lile likanyaga breki kwa kishindo. Na yeye wala hakurudi nyuma, akasimama pale pale. Gari likasimama. Alafu akaniambia sasa njoo uvuke. Kijasho kilinitoka, nivuke nisivuke? Kwa sababu gari limesimama, nikakubali kuvuka. Akaniuliza, kwa nini ulisita kuvuka na mimi mwanzoni? Nikamwambia ni kwa sababu gari lilikuwa linakuja kwa kasi na nina uhakika yule dereva asipokuwa makini anatufagia, tunafia mbele huko. Akasema we vuka tu. Nikamwambia hayo mambo bwana, kwenu Ulaya yapo, Tanzania hayapo hayo. Ningekuwa kilema mimi. Ni nini? Ni mikakati ya uhalisia. Tanzania unachungulia, ukiona alama ya pundamilia unaenda kuvuka kwa tahadhari, ukiliona daladala linatoka huku uvuki, unasubiri kwanza. Kaambia si nchini kwetu kuna mambo mengi, magari yanaweza kaenda hivi na pikipiki zikaenda hivi. Ghafla ukashangaa bodaboda inatoka huku naenda kinyume nyume, wewe umechungulia huku, huku unabamizwa. Kaambia ni mikakati yenu ya nadharia isiyofanya kazi. Sisi tunataka mikakati ya uhalisia. Na kwenye biashara yako iko namna hiyo hiyo. Kuna wakati unajua kabisa nikifanya moja, nikifanya mbili, nikifanya tatu napata wateja. Nisipofanya moja, mbili, tatu sipati wateja. Uwe kama Daudi, nenda kakamate fimbo yako ya zamani kavute wateja. Haleluya! Nenda kakamate mawe yako matano. Kuna mambo matano ukiyafanya mambo yanakunyokea. Ukilegea mambo ya kunyokei yanasimama. Mimi nauza vitabu, mheshimiwa mchungaji, huwezi kuamini, kuna mteja mmoja mkubwa, nisiposali na kuomba haagizi kitabu hata kimoja. Lakini huyo huyo nikienda kanisani nikasali kwa maombi na kwa bidii, Mungu naomba unifungulie mlango, yule jamaa anunue vitabu, kwa sababu ana maduka mengi hapa Tanzania. Akikupa oda yake moja tu pap, ni sawa sawa na wateja wengine pengine miezi 6, biashara yake ya mara moja. Lakini kupata hiyo biashara ni mpaka uende magotini. Haleluya! Na wewe kuna vitu unajua ukivifanya kiroho unatengeneza nafasi. Inafanana na fimbo na mawe ya Daudi pamoja na mavazi yake aliyoyazoea na kimkoba chake cha kichungaji kule porini. Kwenye huduma, kwa wale ambao ni wahudumu, kuna mambo ukiyafanya, kuna mikakati ukiifanya, kanisa linakuwa, kanisa linaongezeka, kanisa linachangamka, jina la Bwana Yesu linainuliwa. Yale mambo ni mikakati ya Daudi iliyomuua simba na dubu, unatakiwa uyaendeleze, usilegee, lazima uchachamae nayo. Mheshimiwa mchungaji, kama ufanyi maombi, idadi ya washirika inapungua. Ukifanya maombi, Mungu anakufungulia nafasi. Ukifanya maombi, Mungu anawaleta watu mbalimbali. Ukifanya maombi, Mungu anawabariki washirika. Tunaanza kuona wana fedha, wana kazi, wana biashara, wana magari, wana nyumba. Kwa nini? Kuna kitu alichokifanya mchungaji. Akilegea tu, pap, pamesimama. Kasikiliza vazi na sauti ya Sauli. Fikiria mambo matano. Najua tuko kanisani wote mnatamani kusikiliza. Fikiria mambo matano unayoyafanya, kila ukifanya na kuletea matokeo. Fikiria mambo matano tu, alafu yaandike kwenye karatasi yako. Kama we ni mfanyakazi, kuna mambo ukiyafanya kazini, mambo yako yanakunyokea kazini. Usipoyafanya yanadumaa. Daudi aliachana na mambo ya Sauli. Alimwambia, mavazi yako siyataki, sijawahi kuyathibitisha na kupata matokeo. Sijawahi kupata matokeo kwa sababu mkakati wako haujawahi kuzaa matokeo. Nikamwambia sitaki, wala chepeo sitaki, wala dirii sitaki. Kaa na vitu vyako. Kuna vitu nikivifanya napataga matokeo. We mfanyakazi, andika mambo matano. Ukiyafanya unapata matokeo kazini. Unasikia umekuwa mfanyakazi bora. Bosi anakupenda, kibali kinakuja kwako, safari zinakuja kwako, mafungu ya vikao yanakuja kwako. Kuna jinsi ukifanya na ukihusiana kwa njia njema ya kimungu, mambo yanakunyokea. Kitu gani ukikifanya kinamgusa bosi wako? Kitu sahihi. Kitu gani ukikifanya kinachangamsha kazi na mnapata matokeo? Kitu gani ukikifanya Mungu anakusogeza na kukupa kibali mbele za wakuu? Biblia inasema wazi, Daudi akarudia kuchukua vitu vile vile vilivyomsaidia kumuua simba, kumuua dubu. Mwaka jana 2023 kuna mambo uliyafanya ukapiga hatua. Manake ulimuua simba, manake ulimuua dubu. Hayo mambo matano yaandike kwenye karatasi yako. We ni mwanakwaya, na hapa kanisani kuna kwaya nyingi, na kwaya zote ni nzuri, na kwaya zote ni bomba. Kuna baadhi ya vitu mkivifanya kwenye kwaya mnapiga hatua. Mkija kwenye mazoezi mnapiga hatua, mkivumiliana mnapiga hatua, mkisaidiana mnapiga hatua, mkibebana mnapiga hatua. Mkianza kushindana, mmevaa mavazi na mmeisikiliza sauti ya Sauli, mnavaa vitu vipya vinaanza kuwa vizito kwenu. Mkijaribu kusogea kwenye kwaya mnanasa. Kwa nini? Mmekamata mikakati isiyokuwa na matokeo kwenye maisha yenu ya kwaya. Ghafla mnaanza kuonana wabaya. Huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu. Twende kwenye mazoezi. Huyu mwingine anasema twende tukafanye nini, mimi silipwi pesa, siendi kufanya mazoezi. Kwa nini huyu aimbe mimi nisiimbe wakati mimi nina sauti nzuri kuliko yeye? Kuna mambo ukifanya mnasogea. Mwezi wa 12 Mungu alinipa nafasi, nikapita kwenye makanisa baadhi huko mikoani. Tunaomba uje, nikasema sawa, asante, nitakuja. Nikaenda, nikahubiri, nikafundisha, nikamaliza. Lakini siku ya Jumapili tumeenda kanisani, Mungu akaniambia kitu. Akaniambia ukisimama nenda kawaambie wale jamaa wale wanaitwa wazee wa kanisa, kawaambie wamshike mkono mchungaji, kwa sababu ndani yao wanapambana na kupigana. Nikisema mambo gani haya? Kila nikikaa neno linarudi. Kawaambie wazee wa kanisa. Alafu akanipa na neno jingine. Nikahubiri nikamaliza. Nikamwambia sasa tumemaliza ibada, sasa tusikilizane. Nyinyi wa mbele na wa nyuma. Mungu kaniambia, wazee, kila wakati mnapambana na mchungaji wenu. Mchungaji akisema nyinyi kupinga tu, mchungaji akinini nyinyi kupinga tu. Jiangalieni, mshikeni mchungaji wenu mkono. Ndicho nilichoambiwa. Tukatoka hapo tukaenda ofisini tukaagana. Tumemaliza kuagana, nimeenda sasa naenda kwenye basi. Tena siku ile nitakiwa kuja kuhubiri hapa.
Nikamwambia mchungaji, nimepata safari ya Morogoro na hao watu waliniomba miezi 6 iliyopita. Nivumilie tu, sitoweza kuja kanisani. Tuko kwenye gari, mchungaji ananipeleka kwenye stendi ya basi. Ananiambia lile neno ulilolisema, ulilipata wapi lile neno? Mimi maisha yangu magumu, miaka na miaka silipwi mshahara, wazee wamekataa kunilipa mshahara. Sadaka tukikusanya wazee wanazipangia matumizi, silipwi hata shilingi. Ulipata wapi lile neno? Na mimi namwangalia tu. Nikamwambia mimi nilipata kwa Mungu tu, sijapata sehemu nyingine. Halafu akasema ulipokuwa kule kanisani ukaanza kuelezea habari zetu za mapazia. Niliwaambia mapazia yenu ni kama showroom tu. Pazia hili rangi nyeusi, hili rangi nyekundu, lile pale la kijani, lile pale la njano, lile pale la kaki, lile pale la kahawia. Humu ni showroom ama tupo kanisani? Mchungaji kanichungulia, hakunimaliza. Na mimi sikummaliza, niliachia kile Roho Mtakatifu alisema. Haleluya. Ananiambia ile hadithi ya mapazia imetoka wapi? Nikamwambia ilitokea madhabahuni. Kwa nini ulizungumzia mapazia? Ndio neno niloambiwa. Akasema yale mapazia unavyotuona ndio mimi nimejitahidi. Kwenye hela ya pembeni ndio nanunua mwezi huu pazia moja. Alafu nikipata hela mwezi mwingine nikirudi kule ile rangi imeisha, inabidi ninunue rangi iliyokuwepo, naenda kubandika pazia jingine jeusi. Halafu tukimaliza tena huku ameshanipiga biti, kila kitu kimezuiwa, naenda kununua jekundu, ndio nafunika mlango ule kule. Neno lile limekuwa la baraka. Nafikiri wazee watakubali sasa kununua na kuachia. Nikawaambia sasa neema ya Mungu iko juu yako, watakusaidia. Kuna mambo ukiyafanya mambo yanaenda, kuna mambo ukiyafanya mambo hayaendi. Usiachane ama usiambatane na mkakati usiokusaidia. Fanya kitu kile ambacho Mungu akakwambia fanya hiki, kitakupa matokeo. Nikupe mfano mwingine. Nimekuelezea mfano wa kuvuka barabara. Wengine ni wana michezo, Mungu kawajalia ni wana michezo, Mungu kawajalia ni wasanii. Mnahitaji kufanya mazoezi, mnahitaji kujiandaa. Ukifanya mazoezi, ghafla unasogea, unafanana na Daudi aliyekimbilia na kukumbuka fimbo iliyompiga simba, akachukua na mawe yaliyompiga dubu, akachukua na mkoba wake uliohifadhi silaha zake. Na wewe hakikisha unahesabu mambo makubwa yaliyokusaidia mwaka uliopita ili uvuke nao mwaka huu. Siku moja tunajenga nyumba, tunasimamia nyumba. Fundi anamwambia injinia, fundi anamwambia bosi, hapa tukijenga huwa tunatumia kitu kinaitwa biriji. Injinia anamwambia nyosha ukuta kwa kutumia pima maji. Huyu anamwambia pana, kuna kile kitu kama kina ncha hivi, kina uzi, ndio huwa tunapimaga kutoka juu kwenda chini. Halafu ile pima maji tunapima kutoka huku kwenda huku, kutoka kulia kwenda kushoto, kutoka kushoto kwenda kulia, lakini sio kutoka juu kwenda chini au kutoka chini kwenda juu. Injinia akasema mimi ndio injinia. Basi wakajenga ukuta kwa kutumia pima maji, sio biriji. Ukuta ukakaa kipande pande hivi, unajenga unaenda hivi, unaenda upande upande, unaenda upande upande. Injinia kaja, mmejenga ndio hivi tumejenga sawa sana ulivyosema. Injinia alikuwa na mikakati ya nadharia, sauti ya Sauli isiyofanya kazi. Mafundi kwa sababu wako site, wana njia sahihi ya kiuhalisia ya kuleta matokeo. Haleluya! Kwenye maisha yako kuna mambo ukifanya unafanana na Daudi, unamuua simba, unamuua dubu, unaushinda upinzani, unapiga hatua kwenye maisha, unapiga hatua kwenye huduma, unapiga hatua kwenye kazi, unapiga hatua kwenye biashara, unapiga hatua kwenye ujasiriamali, unapiga hatua kwenye masomo yako. Yale mambo 5, 6, 7 ambayo ukiyafanya yanakupa matokeo, hayo mambo hakikisha 2024 unaendelea nayo. Kuna mambo ambayo ukiyafanya unadumaa, ukiyafanya kuna uzito unaingia ndani yake. Wanaosema ni wazuri, wanaosema wamekuzidi maarifa, wamekuzidi elimu, lakini hayanaga matokeo. Hupati wateja, hupati mapato, hupati faida. Kama uko shuleni haupati alama nzuri za ufaulu kwa sababu umesikiliza na kufanya mikakati ambayo Wewe hujaizoea na haijawahi kujaribiwa ikaleta matokeo. Kwa nini unapoteza muda mwingi kwenye vitu visivyokupa matokeo? Kwa nini usitumie muda mwingi kwenye vitu vyenye kukupa matokeo? Biblia inasema tawi lisilozaa hukatwa, bali lile lenye kuzaa hupaliliwa na kuwekewa maji na kuwekewa mbolea na kufanyiwa pruning ili ziweze kuzaa zaidi. Fanya mambo yanayokupa matokeo, achana na mambo yasiyokupa matokeo. Haviwapi matokeo, waambie waviache, kwa sababu watapoteza muda, watapoteza miaka, watapoteza fedha, watapoteza mahusiano mazuri ambayo wanao na wenzao, kwa sababu kwenye familia huyu mtu anafanya vitu vyote vya kumkwaza mwingine, vile vizuri vya kumsaidia maishani havifanyi. Nenda kawaambie hizo habari. Na mimi nimekuja nimeiachia kama ilivyo. Ni sisi tuamue, tuvae mavazi ya Daudi ya porini tumshinde dubu na simba, ama tukamsikilize Sauli atuvishe mavazi yake bila matokeo. Mimi ninaamini 2024 wewe utakuwa kama Daudi, utamshinda dubu na utamshinda simba kwa jina la Yesu. Haleluya! Kamsikilize Roho Mtakatifu anasemaje kwenye maisha yako. Atakachokuambia ambatana nacho. Akikwambia hiki ni kizuri, wote wanafanya hivi, lakini wewe usifanye, mimi nakuomba usikifanye. Usikifanye, utakuja kulia. Roho Mtakatifu anasema, na hasa kwa wafanyabiashara. Labda hapa nizungumze tena, sijui kwa nini najisikia tena zungumza na wafanyabiashara. Wafanyabiashara nisikilizeni, wajasiriamali mnisikilize. Wewe unayeuza mchicha, mboga, vitunguu, nyanya, sijui kunde, mbaazi, una hoteli, una duka, sikiliza kwa makini. Mwezi wa 10 niliona fursa moja ndogo tu, nikasema mimi hiki kitu nataka nikinunue. Mimi napendaga kununuaga hisa. Hisa yenyewe sijai kununua maishani mwangu kwenye hiyo kampuni, lakini nikasikia moyoni, nunua hii, nunua hii. Nikaenda kwenye mtandao nikazikuta ziko pale kama 10,000, 20,000, tagharimu labda shilingi 500,000, 600,000. Nikasema nitanunua kesho, lakini moyoni mwangu nikaambiwa nunua, nunua, nunua sasa hivi. Nikasita, nikalala, nikasema nitanunua kesho. Kesho naamka, naenda naambiwa zilishaisha jana, kuna watu walizinunua. Nimepigwa bao, nifanye nini? Nikakumbuka neno moja, Mungu ni Mungu anayetoa nafasi ya pili. Haleluya! God is God of a second chance. Unaweza ukakosea mara ya kwanza, ukirudi na kutubu na kuomba rehema yake, Mungu anafungua mlango wa pili. Nikarudi, nikaketi kitandani, nikasali kabisa, nikasema Mungu, naomba unisamee. Jana uliniambia ninunue, nikasita. Nimekuja leo, nimeambiwa kimeisha. Kuna kosa nimelifanya kwenye maisha yangu. Naomba nisamee, naomba unirehemu, naomba unihurumie, naomba unipe nafasi ya pili. Namaliza tu kusali, tip, nasikia kwenye moyo wangu Mungu ananiambia kesho nitakupa 100,000. Zinunue 100,000 kesho. Kwa hiyo jiandae leo. Usiku niko kitandani naomba. Nimeamka asubuhi moja kwa moja nikaenda kwenye ofisi ya kununua hisa. Nikamwambia Mungu kaniambia kuna hisa 100,000. Angalia kwenye mfumo humo, kwenye soko lenu kuna vipande vingapi? Akaniambia kuna vipande 60,000, hakuna 100,000. Nikamwambia vichukue. Akavichukua. Hazikupita dakika 5 akasema kuna mwingine tena amesema anataka kuuza vipande kama 50,000, jumla vitakuwa 150,000, 110,000. Nikamwambia he, hivyo ndivyo alivyosema Mungu. Vilivyobaki vichukue sasa hivi. Akavichukua, pap, vikakata. Nikasema Mungu ni wa rehema. Yale makosa uliyoyafanya 2023 usiyarudie tena. Usiyarudie tena. Keti, omba rehema, piga toba. Mungu, nilichemka hapa, nilichemka kwenye masomo, nilichemka kwenye biashara sikukusikiliza, nilichemka kwenye huduma, nilichemka kazini, nilichemka kwa bosi wangu, nilichemka kwa mke wangu, nilichemka kwa mme wangu. Mungu atakurehemu, atakupa nafasi ya pili, atakufungulia mlango na kibali kikubwa 2024 kuliko cha 2023. Haleluya! Kuna vitabu vichache vipo, na baadhi Mungu aliniambia kiandike hiki, kiandike hiki, alafu akanipa na maelezo, nitakwambia. Cha kwanza kinaitwa Vipande.
UTT, Watumishi Housing, kuweka pesa UTT. Hela ndogo tu, ukiwa nayo 5,000 10,000 wanaichukua serikalini. Nimeandika kitabu. Mungu mwema, na serikali wamekipitia, wametoa kibali. Mungu mwema, na wenyewe wakasema utuuzie, japo wao ndio waliokipitia na kukiidhinisha. Mungu mwema. Sipendagi kushindana na serikali maishani. Kushindana na serikali ni kama umekaa kwenye reli ya treni, itakusaga saga. Sishindane na serikali. Biblia inasema tii mamlaka. Wewe unakaa kwenye reli, kitu kinakuja waka waka, mimi hapa nashindana na serikali. Kama hauna cha kupoteza, kashindane na serikali. Kama una cha kupoteza maishani, usishindane na serikali wewe. Wachie wanaharakati wakafanya hayo mambo yao hayo ya wanaharakati. Wewe sio mwanaharakati, wewe umeitwa kulitumikia kusudi la Mungu kwenye eneo maalum ambalo Mungu kakuita. Kanunue iko kitabu, kitakusaidia. Kitu cha ajabu nilichomshangaa Mungu, madukani wananiambia kitabu kipya kinanunuliwa balaa, kuna kitu gani kinachoendelea? Naambia hata mimi sijui, ni kibali cha Mungu. Basi vipande nimeandika, kikubwa shilingi 30,000, kidogo shilingi 10,000. Cha pili ambacho nilikiandika kinaitwa ubunifu, creativity. Hapo mwanzo Mungu aliumba, Mungu alibuni akaumba. Sasa Mungu aliniambia andika kitabu kwenye hili eneo. Nimeandika kitabu kikubwa. Alafu akaniambia kitabu chako kikubwa kakivunje sehemu tatu, utakuwa na vipande vidogo vitatu vya kitabu cha ubunifu. Kimoja kinaitwa ubunifu kidogo, alafu kingine kinaitwa kiongozi na ubunifu, sifa na tabia za watu wabunifu duniani waliopiga hatua, walikuwa na sifa gani? Nikaenda kuchimba mpaka kwenye Biblia kule. Kina Nuhu walibuni meli kwa msaada wa Mungu. Meli ya kwanza ilitengenezwa na Nuhu. Dunia iliumbwa na Mungu. Mungu akaniambia mimi ndio baba wa ubunifu. Leo hii mnamsikia Elon Musk, Elon Musk, Elon Musk, Jeff Bezos, hawa watu wabunifu duniani. Ubunifu ulianzia kwenye Biblia, na eneo na andiko la kwanza kabisa Mungu alionisaidia alisema soma Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba. Manake Mungu alicreate, alibuni na kutengeneza mbingu na nchi. Akisema mimi ndio mbunifu, na ndio kitu cha kwanza nilichokiandika kwenye Biblia. Kwa hiyo kuna kitabu huko cha pili, Kiongozi na Ubunifu. Alafu cha tatu kinazungumzia utafanyaje biashara kwa kutumia teknolojia. Kinaitwa Biashara na Teknolojia. Biashara yako lazima uweke teknolojia. Ukiuza mchicha na genge lako, na mwingine akachukua simu akaweka tangazo kwenye simu, ninauza mchicha kwenye simu, huyu anayeuza kupitia simu na Instagram atauza zaidi kuliko huyu ambaye yuko kwenye genge bila kutumia teknolojia. Una teksi, unapanga mahali unakaa, unasubiria wateja wakufuate. Ni jambo zuri, hautapata pesa nyingi kwa sababu hutumii teknolojia. Mwingine teksi yake katoa namba yake ya simu, kaiweka kwenye Uber, kaiweka kwenye ile Bolt, popote alipo anapata oda za watu, anatengeneza pesa nyingi kuliko huyu. Sasa iko kitu tunaita biashara kwa kutumia teknolojia. Wewe unatakiwa ufanye biashara kwa kutumia teknolojia. Kwa nini? Biblia imesema siku za mwisho maarifa ya teknolojia zitaongezeka. Hautaweza kufanya biashara kama hutumii teknolojia. Ukifanya hautapata pesa kama yule mwenzako mwenye kutumia teknolojia. Wewe unasubiria wateja waje, mwenzako anasubiria oda kwenye simu, anapeleka, anamuita mtu wa bodaboda, peleka sehemu hii, peleka sehemu hii, peleka sehemu hii. Wewe mpaka aje kwako saa ngapi? Teknolojia. Aliniambia hii, gawa makundi matatu, usiandike kitabu kikubwa. Kikubwa waachie wenyewe, vidogo vidogo ndio vitawasaidia watu. Nikaandika. Kitabu cha tatu nilichokitoa kinaitwa Kusudi la Mungu Maishani Mwako. Kusudi la Mungu maishani mwako. Tambua kazi, kipaji, fani na wito wako maishani. Wewe unatakiwa ufanye kitu gani maishani? Sasa pale Mungu alinisaidia, andika kitabu kwenye hili eneo. Kwa nimeandika kitabu kizuri tu, kinaitwa Kusudi la Mungu Maishani Mwako. Kwa nini umeumbwa? Kwa nini umezaliwa?
Kitu gani unatakiwa ukifanye? Kitu gani hutakiwi ukifanye? Hauwezi kufanikiwa kwa kufanya kila kitu. Mchungaji alifundisha kibali akasema kuna eneo ukienda utakubalika, kuna eneo ukienda haukubaliki. Usipoombea eneo unalokwenda unakutana na mlango umefungwa. Kwa nini? Hauna kibali hilo eneo. Sasa unajuaje eneo uliloitiwa na unawekaje nguvu na mikakati kujipanga ili upige hatua? Hiko kitabu cha Kusudi la Mungu Maishani Mwako kinajibu. Wengine mnasikia wito, mmeitwa na Mungu, mimi nimeitwa na Mungu, natakiwa kuwa mchungaji, unaacha shule. Nani alikwambia kila anaitwa na Mungu kuwa mchungaji anatakiwa aachane na vitu vyote awe mchungaji? Mbona Paulo alikuwa anafanyaga biashara na wakati huo alikuwa na huduma? Mbona Bwana Yesu alipiga miaka 30 huku kwenye useremala kabla hajaanza na huduma? Sasa kitabu kitakusaidia kwa msaada wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Unajipangaje unapoitwa? Usinyanyuke, keti chini kwanza, keti kwenye maombi, jiandae, jipange. Mwingine kwenye biashara, lazima ujue your line of business. Sio wote tumeitwa kuuza mchicha, wala wengine kuuza vitunguu. Kuna wengine wameitwa kuuza bamia tu, bamia. Wengine kuuza nyani. Mungu alinipa neema ya ajabu sana, kibali. Naenda kuhubiri kanisa moja, akaniambia ukimaliza kuhubiri, upande ule kule nyuma kule kuna wakina dada wawili nimewapa biashara ambayo wanaona aibu kuitaja. Sijui ile biashara gani, Mungu hakuniambia, na wale wakina dada wawili hawakuniambia. Nikamaliza kuhubiri nikasimama. Sasa tusikilizane washirika. Kuna watu wawili upande huu mnafanya biashara ya kitu ambacho hamtaki mjulikane mnakifanya, kwa sababu mnajihisi nyinyi wadada ni warembo na mna heshima kuliko biashara yenu. Njooni mbele. Wakashangaa shangaa kanisa. Nikamwambia mimi siondoki mpaka waje. Wapo watu mmepewa biashara na Mungu lakini mnaona aibu. Mimi nitauzaje dagaa wakati mimi mrembo? We shika adabu kabisa. Mimi nitauzaje mitumba wakati nina degree 2? Ndio kitu cha namna hiyo Mungu alikuwa anasema. Nikamwambia njooni huku. Alafu Mungu akaniambia waambie Mfalme Suleiman kwenye Nyakati na kitabu cha Wafalme aliuza nyani wakati alikuwa mheshimiwa rais. Wewe kusikia mheshimiwa rais anauza nyani, anakimbizana na nyani kwenye miti. Akimwona nyani ni dili kwake. Akaniambia kama rais wa nchi alikuwa anauza nyani na alikuwa anaheshimika, ndio alikuwa mkuu wa marais wengine wote duniani Suleiman. Hawa akina nani nimewapa biashara, hawa wanajifanya kuonaona aibu kuuza. Na wewe unayeona aibu kufanya biashara, aibu itokomee kwa jina la Yesu. Haleluya! Kafanye biashara. Biblia imesema nafikiri kwenye Luka 19:23 kama sikosei, nendeni mkafanye biashara hadi nitakaporudi. Kufanya biashara ni agizo la Mungu. Kafanye biashara kwa uhuru na kwa amani, usimwangalie kulia, usimwangalie kushoto. Nilipomaliza kusema hivyo, walisimama wale wakina dada waliotoka upande ule wakaja mbele. Alafu wakaja na wengine wakaja mbele. Nikamwambia mchungaji, kazi kwako, waombee hawa, aibu iwatoke, wapige biashara kisawasawa. Mchungaji akakaa akawaombea. Naye anauliza, hii imekuwaje? Naambia hata mimi sijui. Mtii na kumsikiliza Roho Mtakatifu, utapiga hatua. Kwa hiyo vitabu hivyo vipo na vyenyewe vitawasaidia. Mungu ni wa rehema. Sasa nimalizie mfano mwingine. Siku moja nilikuja kuhubiri hapa kanisani kwenu. Nimekuja kuhubiri. Sasa kabla sijaja, baba mchungaji amenipa kibali, kaniambia njoo. Wakati najiandaa, Mungu akaniambia kitu. Kaniambia wewe ukienda kanisani usiende na notes zako kwenye karatasi lako. Mimi nikijaga na kujaga na karatasi kubwa kama hii ninaiandika. Kwa Mungu ananiambia usiende na karatasi kanisani. Siku zote naenda nalo. Kwa nini leo Mungu aniambie nisiende nalo? Nikagoma. Nikasema mimi naenda nalo kwa sababu nisije nikasahau. Mungu akaniambia tena mara ya pili, usiende na notes zako. Achana na karatasi zako. Ukifika soma andiko, anza kuhubiri kwa mwendo wa mahubiri na sio kwa mwendo wa kufundisha. Nikasema nitasahau, nikabeba karatasi yangu. Ninakumbuka wazi wazi nilisimama pale. Wakati nahubiri ulitoka upepo upande huu. Vuu! Ukarusha kile karatasi karuka kule.
Washirika wakanionea huruma. Karatasi la mhubiri limenani, wakaliokota wakaniletea hilo hapo. Jeuri ile. Nikaendelea tena. Nasoma notisi huku nahubiri. Kilichotokea cha pili, ulipita tena upepo huku huku. Karatasi hili lilinyanyuliwa hivi vu vu. Halafu hapo mnapoingizia sadaka hapo lilienda moja kwa moja chwip. Nikasema nimekumbuka makosa yangu. Mungu. Sasa pale unafunguaje? Sadaka zimo mule ndani. Mchungaji ukifungua sadaka umegombana naye. Huwezi kusema sanduku la sadaka lifunguliwe nichukue notisi. Mungu kanikomesha. Nikatulia kimya, nikasema Mungu, nimekumbuka makosa yangu. Sasa ninahubiri bila notisi. Na wewe nenda kafanye kile kitu Mungu anakuambia. Haleluya. Mchungaji, asante. Nashukuru sana kwa fursa ya kumtumikia Mungu kanisani kwako. Asante kwa ushirika ulionipa. Kanisa lako limekuwa baraka kufikia watu wengi ndani na nje ya nchi. Si ajabu leo nitapata message ama mchungaji atapata message watu waliokuwepo Marekani. Marekani wanasikiliza hapa. Wachina wanasikiliza. Waliokuwepo Uingereza wanasikiliza. Kila wakati wanasemaga ukienda kule kwa mchungaji Katunzi tunapendaga tusikilize mnavyofundisha na mnavyohubiri. Wewe zidi kutuombea, Mungu atusababishe tuwe wanyenyekevu. Tukifanikiwa tusinyanyue mabega yetu bali tuliinue jina la Bwana.
Amen. Ongeza makofi kabisa. Haleluya. Mambo mazuri. Mwalimu kafundisha. Ongeza makofi kabisa. Mwalimu kafundisha kwa sababu ni mwalimu. Sasa kuna wengine wanatakaga za kuhubiri, ahubiri, yeye ahubiri, yeye anafundisha. Mimi nahubiri, nafundisha kidogo. Mimi lazima niuwashe. Bwana asifiwe sana. Lakini nimshukuru Mwalimu Emilian Busara. Kwa miaka mingi sasa amekuwa mwalimu wetu. Nasema amekuwa mwalimu wetu na ametufundisha na ametusaidia. Amekuwa baraka kwa kila aliyekubali kumsikiliza. Kanisani kwake kule walikuwa wamjui, wamemjulia hapa. Kwa kanisani kwao walikuwa ni muumini tu na kiongozi tu basi, lakini kumpa madhabahu walikuwa hawajui kama ana kitu. Tena wengine mimi niwahi kuambia, bwana mna mtu huku, tumieni. Ah, huyu ni huku, hey. Ambia kwenu. Lakini sisi tumepata neema. Tumekuwa wa kwanza kwanza kabisa kutumia kipawa ambacho mtumishi wa Mungu amekiweka ndani mwake. Biblia inasema chuma unoa chuma. Ye mambo yake ndiyo haya, ndiyo Mungu aliyemuitia. Sasa leo unaona ameshafika mbali, ameshafika kwa Wasabato, mtumishi wa Mungu kule. Ashafunguliwa mlango wa Roman Catholic, kanisa langu mie kule. Si unaona mambo yanavyokwenda bwana. Kwa hiyo unaona mlango ni mkubwa sana, na kila mtu anasema ni mwalimu, tunamtaka mwalimu. Wakristo kwa Waislamu wanamsikiliza kwa sababu neno alilopewa ni la kusaidia kila mtu wa Mungu. Basi habari ya msalaba, umekaa kushoto, umekaa kulia, wewe ya kwako. Yeye hakuitiwa hayo, aina ya misalaba na rangi ya misalaba. Ukitaka hayo tuulize sisi, huu ni wa kweli au ni wa kushoto? Sisi tutakwambia huo si wenyewe bwana, lakini yeye hayuko huko. Kwa siku kimuona amevaa kanzu, usije ukasema yupo kazini katika wito alioitiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati mwingine watu wao wanajikwaa kwa sababu wanafikiria busara awe kama wao. Busara hawezi kuwa kama wewe. Busara atabaki kuwa busara, na Mungu amempa busara, anatumia busara kueneza busara ili tuwe na busara. Kwa Mungu ni mwema na ni baraka. Lakini mimi niseme na nikiri, matokeo ya kanisa hili mnaloliona, hili jengo hili, ni mafundisho ya busara.
Tangu alipotufundisha tukiwa viwanja vya Sabasaba, wale mliokuwepo mlikuwa mnakumbuka. Ilikuwa sijui habari ya kununua hisa, nikanunua hisa. Lakini somo lake la kwanza kabisa alilotufundisha lilikuwa kubwa sana. Alitufundisha vitu vinavyoongezeka nini? Thamani. Kitu cha kwanza akasema ardhi. Kwa hiyo akawa anatuhimiza kununua ardhi hata kama ni pori. Baada ya miaka 5, miaka 10 halitakuwa pori. Tuliosikia tukaenda kununua, ambao hawajasikia watasikia leo, wataenda kununua mapori. Lakini kitu cha pili ambacho mwalimu alitufundisha, akatufundisha kitu kingine ambacho hakipotezi thamani ni hela za kigeni. Kwa akatufundisha kununua hizi fedha za kigeni, dola. Mimi nikaanza kununua. Bwana asifiwe. Kwa nilipokuwa napata sadaka, ukinipa sadaka kama mwalimu aliyonifundisha nisile zote, nakula kidogo, nyingine nanunua dola. Kwa mpaka tunakuja kufika 2019 nilishanunua dola nyingi. Sababu dola uwezo ukasema kuna dola nikanunue soda, dola si nikanunue nini, dola huwezi kuigusa, yani unaiogopa tu. Kwanza ukiwa na dola 10,000 unahisi kama una shilingi 10,000. Bwana asifiwe. Haikupi kiburi, lakini ukiwa na milioni 50 unaweza ukasema una hela. Exchange dola sasa mwanangu ndio uone kwamba una hela, una nani, una mzigo tu. Bwana asifiwe. Unanielewa ninachokisema? Kwa mimi nilinunua dola. Kwa kipindi kile tunataka kuagiza hili jengo, hatukuwa na hela, lakini mimi nilikuwa na dola kwenye akaunti yangu. Kwa nilitoa dola 140,000. Tukalipa kule, nikalipa kule, ili jengo likaja kwa sehemu kubwa. Lakini kama tusingenunua dola, tukaenda na mtindo ukawa na akaunti ya T-shillings, ukawa na milioni 100, ukawa na shilingi milioni 200, zitakusumbua kwenye kichwa, unaweza ukafikiri tajiri, kumbe yani wewe mtu wa kawaida sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba ile thamani sasa tunaiona. Kwa na wewe jifunze leo hii, narudia tena, wale ambao hamna utata kwenye utata, nunueni dola. Nunua dola, unaweka kwenye akaunti ya dola. Ukiwa na milioni 100 unafikiri wewe tajiri, kwa sababu inaitwa milioni 100. Nunua dola uone ambavyo hauna hela wewe. Inapukutike narudi kwa kawaida na haikufanyi ujisikie kwamba una hela. Bwana asifiwe sana. Ninayasema haya katika hali ya kutia moyo. Baada ya muda, maisha yameenda. Kwa mafundisho ya namna hii, ukikubali kuwa mwanafunzi unaenda. Sasa kuna wengine wanamwangalia Busara, anaongea polepole, hana mbwembwe. Kwa hiyo hawachukui chochote cha maana, wanaona kama ni wasting of time. Matokeo yake wameendelea kuwa maskini na anatuletea tabu kwenye kanisa, kwa sababu tulitakiwa wote tuwe tumevuka. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2024 nunua ardhi. Bwana asifiwe. Alipotufundisha nilienda kijijini kwetu nilikozaliwa, nikanunua ardhi, nikapanda miti. Mwaka huu nimeuza msitu. Mwaka jana niliuza msitu hapa kijijini. Sasa msitu mzima nimeuza kijijini, unajua hakuna bei kubwa, lakini nilipata milioni 4,500,000 nikaja kumalizia kazi ya ujenzi. Ilikuwa tumekwama kitu gani hapa? Bwana asifiwe sana. Sasa hivi kipindi cha mvua hii napanda msitu mwingine miti 1000 na kijijini kwetu nilikozaliwa. Wewe unakaa hapa unalinga linga tu. Siku nikiuza mti yangu nasema Freemason. Freemason ni mimi au wewe? Natoa mfano tu. Amefundisha mwalimu, kanunua ardhi nikapanda miti. Tumekwama kwenye ujenzi kanisani hapa, nimeuza kule, hela ikatumwa nikatia kwenye ujenzi, maisha yakaendelea. Wewe nani anakuzuia wewe kijijini kwenu ulikozaliwa kule kwa Mfaranyaki? Unashindwa kununua kwenu na Mtumbo, na Mtumbo kuna ardhi kubwa tu. Lakini mtu ana Mtumbo yuko mjini hapa na saga rami, anaona na Mtumbo hakuna maana. Juzi nimeona wamepeleka mashine ya kulimia kule, nilikuwa naangalia jana kwenye TV, si kampuni gani nimeona ya serikali nimepeleka na matrekta kule na Mtumbo. Kwa wakati unaona mapoli, wenzako wanaona fursa. Sio kila kijiji kina laana. Sisi wengine tuko mjini, kumbe tulitakiwa tuwe na mashamba. Kuna wengine hapa tunaogopa kwenda nyumbani likizo. Unashangaa vijana walioacha standard 7 wana gorofa. Wamelipata wapi? Kwenye mahindi. Wamelipata wapi? Kwenye kahawa. Wengine wamelima maparachichi. Sisi tuko hapa tuna banana, niko town, niko Dar. Sana sana ni misamiati tu inabadilika. Unakuwa mjanja kuvuka magari lakini hujavuka kiutajiri. Leo Bwana Yesu akusaidie uvuke kiutajiri. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Unajua mjini hapa watu wajanja, gari inakuja mtu anapisha nao. Si kijijini tunaikwepea mbali.
Sasa sio mjanja wa kuvuka magari, uwe na mjanja wa hela pia. Ninasema haya katika hali ya kuelewa. Mwalimu anapokufundisha, tumia mikakati ile. Kama mkakati umefeli unaotumia mjini, apply ule wa kijijini. Kuna wengine mnawaza kucheza kamari. Achana hiyo biashara ya kamari. Karata tatu utaliwa. Kuna mtu mmoja amepata juzi kastaafu milioni 150, eti kaenda kwenye kamari, wameziramba wote. Jamaa kana nieleza jana akasema hiyo jamaa ngwa karibu na mimi ningempaga makofi kabisa matakatifu akae vizuri. Unachezaje kamari mtu mzima kwanza umri umeshaenda, lakini watu wanakupiga begani, babu umestaafu, wekeza hapa. Busara amewafundisha mahali pa kuwekeza. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregere kabisa. Kwa mwalimu huyu mtumieni, chukueni namba. Asipite tu hapa mnataka mnachukua namba ya mchungaji Katunzi. Mimi ya kwangu bwana ni mambo ya kutoa mapepo na kwenda mbinguni. Mambo ya hela huyu hapa. Usiniulize habari ya hela, hela muulize Busara ndiye amesomea hiyo. Tunaelewana wapendwa? Mimi kama unataka mlango wa mbingu unafunguliwaje, nitakufundisha hata kupiga vichwa vya mbinguni. Piga pepo wanatoka, alafu baada ya hapo huna hela. Usiniulize habari ya hela, mtaalamu wa fedha huyo pale. Na mimi nikiwa na mambo yangu nampigia simu, kaka, hebu nisaidie hapo. Yeye anahitaji maandiko mengi. Naambia mchungaji hapo usifanye, naacha. Tunaelewana wapendwa? Ndio maana Mungu ameweka vipawa mbalimbali katikati yetu. Mambo ya fedha, mambo ya maendeleo, ufanyeje, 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 muoneni huyu hapo bwana. Mwanangu mgodi huo. Natumia lugha ya biashara, mgodi huo. Kwa nyinyi hapa au sisi hapa tuna neema ndugu zangu. Kama kuna wasomi wa nchi hii, huyu ni msomi. Kama kuna watu ambao Mungu amewainua na amewabariki, wana cha kwao, wana cha kushika mkononi, huyu anavyo vya kushika. Kwa hiyo akwambia amepanda abudi, sio kafikiri ni mtu wa abudi. Amepanda abudi. Usafiri kama usafiri mwingine. Nimeona aliposema abudi kuna watu walianza kunongonezana. Mimi sina mimi ni mtu wa kuchunguza mambo. Bwana asifiwe. Ninasema haya, usidharau basi, usidharau trekta, usidharau bodaboda, usidharau ndege. Kama ni wa ndege nienda kwenye ndege. Kitokea siku nyingine unatembea kwa mguu. Kama kuna hela unaifukuza kwa mguu. Kuna hela nyingine inapatikana kwa miguu mwanangu. Haya, makofi ya shangwe na vigelegele. Nilikuwa naongezea maneno kidogo ya kutia moyo. Bwana asifiwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Jumapili tutaanza kuwa na ibada jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Itakuwa ni ibada maalumu ya maombi na maombezi. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inasema ilipokuwa saa ya kusali saa 9, Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni. Kwenye mlango wa hekalu walimkuta mtu kiwete saa 9. Biblia inasema kwa ishara na maajabu Mungu alijidhihirisha, yule kiwete akaponywa. Na alipoponywa kiwete yule hakwenda nyumbani, akaingia nao hekaluni akirukaruka. Kwa Bwana anataka tuponye watu. Kutakuwa tuna ibada asubuhi saa 12 itakwenda mpaka saa 6, saa 9 mpaka saa 12 tutakuwa na ibada ya matendo makuu ya kimungu.
Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 24 mpaka 36 anaeleza waziwazi kwamba neno lilihubiriwa na Mungu akajidhihirisha kwa ishara na ajabu. Saa ya maajabu na kufunguliwa na kuponywa itakuwa ni Jumapili saa 9 mpaka saa 12 yetu.
Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.